Control the house. Bunge power. Wantam power. Wantam ria. Wantam tibim. Wantam tibim. Asante sana Mr. Speaker sir. Kwa majina naitwa Npei DCI, Deputy President Bunge la Mwananchi Jacaranda. Mr. Speaker sir, one reason or two reason I'm saying and I'm advocating for Ruto to go is one, Ruto has failed this country. Ruto has borrowed more than enough. Do you know, as far as I speak, Mr. Speaker, sir, as I speak, the loan of the country is at 12 trillion. We have not even touched the SGR loan. And someone is standing here and telling us that Ruto is a two-term. Two-term of where? Mr. Speaker, sir, I'm telling Ruto he has failed. Ruto has failed one. He's
Check on that question.
Yes. Yeah. I have one. There is a question that I have to shoot to this young man. Number one question is, he has just said that Ruto has killed and he has buried too much. And my question is, Ruto have buried how many are they?
Order, member. Order, order, order. Oya.
Relax. Relax.
Order, order, order. Member, member, hold on first. You know your problem, you are heckling too much. Nimekuambia unyamaze almost 4 times. Be keen na kitu member anasema. Amesema borrowed, not buried.
Yeah, I know, I know, I know.
So nakuomba tu utulie chini. I go back. Kaa chini, kaa chini, enda, enda kaa chini. Continue, member.
Mr. Speaker, sir, when I say Ruto has borrowed and he has squandered the money, the money borrowed must be paying the lecturers who are on the strike. The money borrowed must be paying the doctors who are on strike. But instead of Ruto paying the workers with the money he has borrowed, Ruto is squandering the money paying Wakina Gideon Moi to sponsor him. This is the reason I'm saying Ruto must go. Ruto has failed this country because when the last regime was in power, the doctors were paid on time. The lecturers were being paid on time. This man must go home 2027. Thank you, Mr. Speaker, as I go to the matter. As I go to the murder of Kalonzo Musyoka. Mr. Speaker, sir, I pity a member who come here and tell us that Kalonzo Musyoka is a failure. Between him and Kalonzo, who is a failure? Kalonzo was one the deputy president of this Republic of Kenya. What Kalonzo has achieved, you can't achieve even if you are 60 years old. Kalonzo is the next president of the Republic of Kenya. Whether we like it or not, he will lead this country, Mr. Speaker, sir. Thank you very much.
Sana Mr. Speaker, kwa majina mimi ni Lamek Muga, activist, champion, human rights fighter, especially women, people with disability and children. Nataka kuambia huyu member ambaye ametoka hapa, huwezi kuwa senator na hiyo hairstyle, na huwezi kuja hapa kutusi mtu. Kwani umesikia watu wa Siaya hawajasoma? Huwezi kuja hapa na sheng bwana. Senate, Siaya iko na wasomi. Wewe bwana, kwanza jifunze mambo ya etiquette ndio ukuje hapa. Nikienda kwa mambo ya mada direct, kuongelelea mambo ya strike. Mr. President, tafadhali watoto wetu wanaumia.
Order, member.
Aha.
Umeshaanza kudebate nini?
Ndiko kwa mada naenda.
Ndio umeanza? Ameanza kudebate, uko na swali? Hata haja debate.
Kuja, kuja. A girl baby, come on.
Aye.
Kuna mahali amekosea, nyinyi hamjui, kuna mahali amekosea.
Order, order, order.
Kuja. Kuja mami.
Kuna mahali amekosea, uelewi.
Ngoja nimwambie alafu.
Waambie waachane na mimi. Waambie waachane na mimi.
Give her time, give her time.
Asante sana Mr. Speaker. Niko na swali kwa memba. Memba anasema eti memba ametoka kwa floor, hajasoma, hana elimu na anasema anaenda Siaya. Watu wa Siaya wenye wamesoma ndio wanafaa waseme. Kwani tulia, kwani tulia.
Na Mr. Speaker, utaniongeza time.
Tulia niwaulize swali.
Dakika 3.
Niulize memba. Mtu wa Siaya mwenye hajasoma, labda ako na akili, Oria ako na akili kuliko huyo Oburu. Anaweza fanyia watu wa Siaya.
Asante sana Mr. Speaker. Na Mr. Speaker, before niendelee na mada, nakushukuru sana for holistic leadership in this parliament. Mr. Speaker, nikisisitiza kwa mambo ya mada. Mr. President, tunakupenda na mimi kama agent ya two term na kuomba tafadhali, watoto wetu wanaumia katika mazahanati, lipa madaktari, lakini pia vile vile naomba EACC, madaktari wanaiba madawa na wako na chemist hapa nje, wana buy time wakienda strike ndio chemist zao zifanye kazi. Tunaomba ethics through the Ministry of Health, county government in Kenya. Please angalia hiyo mambo. Asanteni.
Mr. Speaker, kwa majina naitwa Oriatibim, natoka Siaya County na watu wa Siaya County wananisumbua na simu sana ya kwamba niende nisimame hiyo kiti ya seneta juu seneta wa Siaya County amepotea yuko. So mi nataka kuenda kwa mada, na mada yangu leo hii inaguza mwananchi. Mr. Speaker, leo hii tumeona madaktari wanagoma, wamegoma na masanduku za watoto kama wamebeba. Mr. Speaker, Mr. Speaker, kwanza hii ina shame kwa nchi yetu. This is a shame to our country. Kama government iwezi nini, iwezi lipa madaktari, then hiyo is an incompetent government. Incompetent government yenye inafaa kuenda nyumbani. Hatutabembelezana na kina William Samoei Ruto kwa sababu saa hii madaktari wanagoma. Unasikia? Madaktari wanagoma, ma lecturers wanagoma, ma comrades wanagoma. Na then bado mtu anakuja hapa, anasema yeye ako tutam na hata ajui tutam inamaanisha nini. Unajua sometimes unaweza kuwa umenona sana akili fikiri. Wacha tukweni sawa bwana. Wacha tukweni sawa bwana. Tukweni sawa. Endelea kwa wewe mtu wangu. So Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, nchi yetu tunafaa kuangalia venye tuna strategize our country. Usisupport tu government kwa sababu unaona mtu fulani ana support government. Support government with idea. Idea of transforming this country. Unasikia?
Sawa, 1 minute member.
So Mr. Speaker, in that 1 minute, Mr. Speaker, we are telling William Samoei Ruto to pay doctors and lecturers of this country. William Ruto, unaenda nyumbani na hii kitu mimi nalala nikijua Ruto ataenda nyumbani. Na hakuna kurudi nyuma. Ulipe watu, usilipe watu, sisi tunajua njia yenye Ruto anaenda nayo nyumbani. Eti anaenda kutafuta ule fala anaitwa Gideon Moi. Ule anaweza fanya nini? Mtu hawezi simama hata MCA. Mtu hawezi simama hata MCA. Wakati William Samoei Ruto anatafuta Gideon Moi, we kumbuka space yako iko hapo. We ni maskini na bado utazidi kuwa maskini. Lazima tupiganie hii nchi yetu. Eh? Eti uko hapa una support William Samoei Ruto. Mama yako analimia watu ndiye alipe school fee.
Member number 2.
So tunasema 2027 Kalonzo Musyoka toka nje. Toka nje tukusupport. Eti unasema aende wapi? Wewe hata guka yako haizi kuwa hata chief.
Kuja. Time imeisha Oria.
Bwana, sisi tutasupport maviongozi wenye wanaweza fanya kazi nchi yetu ya Kenya. Asante Mr. Speaker.
Kwanza sisi kama watu term tutasimama na serikali Na tuta make sure kitu ambacho serikali inafanya lazima tuseme.
Mwenye hataki aende nyumbani.
Lakini kama pia taka tukue wanasiasa ambayo kama serikali inafanya vibaya pia tuseme inafanya vibaya.
Vibaya.
Hatutaki tukue sycophants wa wanasiasa.
Ni ukweli.
Unanielewa? So mimi nataka niongee mambo ya madaktari wetu Kenya.
Tunakupata.
Hii ndio kitu ambayo imeumiza watu sana.
Ndio.
Sasa hii madaktari wamegoma, ukiangalia mambo ya lecturers pia wamegoma.
Ndio.
Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, mimi ni mtu wako na hapa mimi ndio nasema mtu wa vitu vya serikali. Mimi nataka niambie hapa, Nuru Okanga yule leta hiyo mada hapa. Sisi kama serikali tumejipanga, ama madaktari tutawapea pesa.
Kweli.
Ama lecturers, hiyo vitu ilienda kotini, koti ilishaamua wakasema walipwe, tutawalipa.
By next week.
Lakini naomba ma lecturers pia mkuwe na heshima kwa Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Murudi kazi because watoto wetu wako pale shule. Hawasomi. Hawasomi na school fees walishalipa. Mimi sister yangu ako hapa Nairobi University. Mimi niling'ang'ana kulipa school fees. Lakini naambia pia ma lecturers pia tupatie serikali muda.
Ndio.
Pesa yenu tutawapea, please.
By next week.
So ya Nuru yao.
Time yako imesimama.
Asante sana Mr. Speaker kwa kuniruhusu niulize fellow members ama member ambaye ako kwa floor. Swali yangu ni je, wewe unasema ya kwamba wale malecturer na madaktari wapee muda serikali. Sasa swali yangu inakuja, wewe kama engineer umesomea hiyo kazi yako, engineer umelipa school fees. Nimekupea gorofa kama ile ujenge, na umetoa hiyo gorofa kutoka ground mpaka third floor without 10 bob sijakupea, na unatumia fare kila siku unakuja, unakula nini?
Huyu anauliza nini? Unauliza huyu anauliza nini?
Check.
Tulia.
Kuna swali kweli?
Oya. Tulia bana.
Order tutam.
Ameuliza member.
Order. Tulia.
Huyu anauliza nini?
Nuru ameuliza swali mzuri sana. Mimi nataka nimjibu hapa.
Cheki. Huyu jamaa ana respond kwa swali, si wewe umeulizwa.
Mheshimiwa Nuru Okanga, umejua kitu ambayo imeshaenda kotini, lazima tufuate sheria. Kama wangekuwa hajaenda kotini na tumeagree, tunawalipa na tumekataa kulipa. Hapo ungesema serikali ilifanya nini? Imefanya kitu mbaya. Lakini already iko kotini na tutalipa through kotini. Hiyo ndio kitu ambayo serikali ilisema. Na mimi nataka niambie watu wote hapa Jacaranda na Kenya mzima because hii ni media.
Ndio.
Tuko ready kulipa madaktari. Tuko ready kulipa wa lecturers. Pesa iko Kenya hii na tax inakatwa every now and then.
One minute.
Ya mwisho nataka niongee mambo ya Kalonzo Musyoka because hao ndio one time wametegemea huyo failure. Mimi nataka niwaambie hapa, Kalonzo Musyoka can never defeat William Samoei Ruto.
That and true and true and true.
Hawezi.
Wewe.
William Samoei Ruto amejipanga, na mimi nataka niwaambie nyinyi kama watu wa one term mtafute mule mtu ambaye ako strong. Kalonzo Musyoka ndiye alitusumbua na mambo ya pay bill. Kalonzo Musyoka kwanza anza pesa ya kampeni.
Hey! Hey!
Sisi kama serikali ya two term, William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga kwanza hao ndio wako na pesa kuliko kila mtu Kenya hii. Na tumejipanga kama 2027 mtaona kampeni ambayo tutakuja kupiga. Hakuna hamutakuwa na mali ya kukanyaga. So mimi nataka niwaambie mjipange 2027, mimi kama engineer nitakuwa mstari wa mbele kusaidia watu two term. Msalimie hivi.
Hivi hata kama tutam.
Thank you very much.
Yes.
Mr. Speaker, ni Franco, Governor Migori County. Na tunaambia one time Ria, one time Tibim. Tunaambia William Samoei Ruto, tumechoka na ukora na tumechoka na ujinga. Sisi kama one time tuko hapa Jacaranda, tunakuambia this time round 2027 Sugoi home. Hatutaendelea vile hii mjinga wanatufanyia in day in day out. Walimu wamegoma, malecturer wamegoma. William Samoei Ruto kazi yake ni kutembea na huyu deputy wake ana sauti ndogo. Sauti ni kama chura. Tunaambia Kindiki. Asante, tunaambia Kindiki. Tunaambia Kindiki tafadhali, huko Siaya mahali umeenda huko Siaya, Hizo mapikipiki unaenda kupeana huko Siaya, tafadhali Mr. Kindiki, hizo pesa utatuambia mahali umetoa hizo pesa. Na sisi kama vijana wa Jacaranda tumechoka na ujinga, tumechoka na propaganda. Vijana wameshindwa hata kubuy boxer, vijana wanatembea bolingo bolingo, vijana wameshindwa hata kubuy innerwear kwa sababu ya William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, ulituambia unatujengea manyumba, tangu ingia hapo ndani nyumba gani unajenga? Wananchi ria, one time TB, one time ria. William Samoei Ruto, William Samoei Ruto, tumechoka na ujinga na hii ujinga ya kutafuta futa Gideon Moi. Mwingine amekuwa mgonjwa huko, anadanganya eti ni mgonjwa, kumbe ni pesa anatafuta. Tumechoka na ukora, tumechoka na ujinga. William Samoei Ruto, 2027 tunakwambia Sugoi, 2027 Sugoi. William Samoei Ruto home. Tumechoka na ujinga, tumechoka na propaganda, na tunakwambia hii Nairobi, William Samoei Ruto, hii Nairobi huyu ufala tumechoka nayo, na sisi 2027 tunasimama. Vijana tafadhali, vijana tuamuke. Tumeona ule mwingine wa Madagascar ametoroka, ameenda France. 2027 William Samoei Ruto, hata wewe utaenda Britain, na tunakwambia kama uendi 2027, hawa watu naua, majenzi umeua. Hata leo kuna mwingine amepigwa risasi State House. State House kuna mwingine amepigwa risasi, na tunakwambia William Samoei Ruto, tafadhali, tumechoka na ujinga, tumechoka na propaganda na hizi wizi umeweka katika hii nchi, tumechoka.
Hebu nyamaza, wacha watu wanyamaze kwanza ndio uendelee. Usiendelee. Wewe usiku wa manane, toka hapo. Omos, Omos, umeleta commotion hapo tafadhali.
William Samoei Ruto, William Samoei Ruto, tafadhali, umeona mwenzako ametoroka huko Madagascar na Malawi pia ule ameenda, na tunakwambia hapa Kenya, hapa Kenya 2027 hata wewe unaenda.
Sawa, your time is up, member. Your time is up, member. Kata.
Asante sana Bwana Spika.
Speaker.
Mr. Speaker.
Nini?
Speaker, sir. Speaker bwana. Can you control the house bwana? Control goons and the house.
Haya, asante sana Mr. Speaker. Kwa majina naitwa Joseph Asamba. Tutam oye! Tutam oye! Muko? Bas, nataka kusema hivi. Number one, kuna watu ambao wanasema ya kwamba President William Ruto is not working. Watu wanasema ya kwamba ati they can defeat President William Ruto. Wacheni waulize swali. Kalonzo Musyoka was a one-term vice president of Kenya. Rigathi Gachagua was a quarter deputy president. Natembeya has never been anybody. He's now trying to be a governor. Fred Matiang'i has never been elected in this country anywhere, even as an MCA. Martha Karua was elected last successfully in 2007. Eugene Wamalwa was elected only once in his lifetime. Now, those are political residues who cannot threaten William Ruto on the ballot anywhere. And that is why President William Ruto is not arguing with them about 2027. President William Ruto, we are having a president who cares about Kenya. President William Ruto is bringing everybody on board. Nimesikia wengine wakisema ya kwamba President Ruto ati ni mkabila kwa sababu ameenda kukutana ati na Gideon Moi. Wacheni niwaambie watu wa one term.
Wewe Spika, hii kitu hatutaona hapa.
Si ni time yao. Ni time yao.
Mr. Speaker, President William Ruto wanasema ya kwamba alifanya ukabila kwenda kusalimiana na Gideon Moi. Nataka niulize watu wa one term, ni mtu gani William Ruto haja approach for the purpose of the unity of this country? Kama ni Raila Odinga, William Ruto alimfikia. Kama ni Uhuru Kenyatta, William Ruto alimfikia. Kama ni Kalonzo Musyoka, Kalonzo Musyoka anasemanga kila wakati William Ruto humfikia, lakini yeye ndio hataki. Kwa hivyo Ruto akifikia Moi Gideon, sio ati ni ukabila, bali hiyo is for the purpose of unity of this country.
Out of time. We alafu pia ona order, order, order members. Juu masaa imeenda pia tuzingatie. Kama unataka kuchant, at least use kama ni 3 seconds iko sawa.
Kuna mtu ako na swali hapa.
Sasa toka kwa floor.
Oh, ngoja.
Sasa toka kwa floor.
Eh.
Toka kwa floor.
Ngoja, time imeisha. Oh. Bana sijamaliza time.
Kwa majina ni Kamau wa Kisumu, one term. Natembeya power. Natembeya power. Matiang'i power. Kalonzo power. Gachagua power. Hiyo ni team one term. Mtaona moto. Hiyo ni team one term. Mr. Speaker, nikiongea na mada, kwa mada naanza na Kalonzo. Mr. Speaker, hao watu wametumia Kalonzo ya kutosha. Sasa hii sasa wanajifanya wao ni wagonjwa, tuwasanyie pesa, si hatutatolea mtu pesa. Unasikia? Sasa hii wameenda kuficha mtu yao huko nje, watoe pay bill, tusanye pesa ya campaign 2027. Wewe wachana na sisi. Kila mtu anakuanga mgonjwa. Kwani ugonjwa yenu ndio mko mgonjwa kisa inaweka kwa social media kila mahali. Hata sisi tunakuanga wagonjwa, so wewe ukiwa mgonjwa shida iko wapi? Nikiingia kwa mada, Mr. Speaker, hiyo nilikuwa naguza.
Order member. Kidogo.
Mr. Speaker,
Order member. Order, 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 order. Tafadhali. It's no time for TikTok. Stick to kwa mada umekujia.
it's okay, it's okay. Naleta, Mr. Speaker.
Sawa.
So, Mr.
Una 2 minutes.
Speaker, coming 2027, coming 2027, mnaona watu wetu sasa hivi wametoka kwa uwanja.
Jinga huko bwana.
Wewe.
Hiyo ni akili ya ng'ang'a.
Speaker, weka order mniongee. Speaker, wewe hiyo ni gunia tutam.
Hiyo ni one term. Sawa, sawa.
Haya.
Tulie.
I hope dakika zangu bado ziko.
Order members. Haya, continue.
Haya, Mr. Speaker, tukienda kwa mada ya foreigners kwanza, acha nichoke na foreigners ikuja. Mr. Speaker, sasa hivi venye tuko hapa, tunataka kuambia Wakenya mjue Wasomali wanapewa ID. Mbona hao Wasomali wanapewa ID? Hiyo ni kitu ya kwanza. Ama Burundi pia wanapewa ID. Hii Kenya yetu ndio tumeona first time Wasomali wanapewa ID, wa Burundi wanapewa ID juu ya election ya 2027. Unasikia? So, Mr. Speaker, kulingana na hii uchumi ya Kenya, kulingana na hii kitu tunapitia, nawaambia hii jana hii rais wenu William Samoei Ruto ametoa 70 billion ya kununua jets mbili na helikopta sita. Najua wewe uko hapa na ujui. Wewe ujui venye unaiba pesa iko na wewe mparara hapa Jacaranda. Pesa iko na wewe huna kitu. Pesa iko wapi? So, Mr. Speaker, ni uchungu kama si wana Kenya tunaibwa na vijana wenye wako hapa, nyinyi wengi wenu hawana kazi. Watu wa one time ndio sasa wako na kazi, two time wameparara wanatongea hapa. Wewe tukiwa hapa Mr. Speaker, mimi na summarize nikisema tafadhali Wakenya mkuwe pamoja, tunaungana. Kuna venye tunaongea, venye wanafikiria tunatoa weak candidate kwa one time, hatuna weak candidate hata moja. Ule candidate ambaye tunatoa, nyinyi wenyewe mtashangaa. Sisi tunaelewana wote hapa kwa one time, hakuna vita. Hatung'ang'anii cheo venye mnang'ang'ania cheo. Niliona William Samoei Ruto alitusi Sakaja. Wewe uko hapa na Ruto anatusi Sakaja, Nairobi ni chafu.
Sawa member, thank you.
Unaona? So, tafadhali mimi nawaomba mkuwe wapole, coming 2027 tutawatolea candidate wetu ambaye atabadilisha Kenya.
Member number 3.
Lakini ukweli ni Ruto must go. Ruto must. Asante sana.
Member number 3.
Power. Bunge power. Two times power. Naitwa General Garang. Mimi ndio the acting member of parliament for Kasipul. Na mimi ni mtu wa two term. Mtu wa two term kufikia saa hizi sisi hatufanyi mahesabu ya 2027. Sisi tuna hesabu ya 2027 tulimaliza, tumeshamaliza, tunaangalia hesabu ya 20.
32. If you cannot beat us, you better join us. I cannot follow, and we cannot follow a political party or opposition comprised of a tribal and ethnic bigotry. These are people who crisscross. They crisscross. They crisscross one county.
Asante sana Mr. Speaker kwa kunirudisha kwa English yako inakusaidia nini? Mr. Speaker, asante sana kwa kunirudisha kwa floor. Na inform member ama nataka kuinform member, unasema ya kwamba nyinyi mnapiga hesabu ya 2032. Juzi jana na juzi IEBC imetoa wale watu ambao wameregister kura. Tukaona Mombasa wako sawa, hapa Mount Kenya mahali mnadharau wako sawa kabisa. Nyanza yote wale watu sasa wameshashika kura ni watu 50. Hao watu 50 ndio watapitisha Ruto.
Wakenya oye! Tutam oye! Tutam oye! Protect me, Honorable Speaker. Protect me, Honorable Speaker. Protect me.
Proceed, proceed.
Two times oye! Kwa nini najibu Mheshimiwa Okanga kuwa 2027 tumemalizia? Kwa sababu ya safari yenye tuko nayo ya 2027 ni ile game plan tulikuwa nayo 2007 na wakati ya the contest between machungwa na ndizi. The combination of two serious contesters president. This is Honorable Moi. Wakenya oye! Rais wawili ambaye ni Rais Amolo Odinga, Oginga Odinga na Rais William Samoei Ruto wameshikana pamoja vote zao kwa ajili ya mtu mmoja. Ajenda ya pili, hakuna mtu mwenye anamaliza anagonganisha Kamba na which people na Kikuyu. Walikuwa kwa gema, and due to superstition between the two communities, Kamba decided to subside a bit. Na wakiamua sasa warudi pamoja, the fact is, come rain, come sunshine. Come rain, come sunshine. Unless you are suffering from understanding marasmus. William Samoei Ruto.
Out of time.
William Samoei Ruto.
Sawa member, your time is up.
Thank you. Thank you.